Fadhili ambaye amewakumbusha mabinti hasa wale ambao wanaenda kwenye ndoa kuolewa. Je, ni mienendo gani ambayo wewe kama binti haupaswi kufanya? Ukisikiliza kwa macho ya rohoni, ukasikiliza na ukatafakari vizuri, unaweza ukamuelewa. Lakini ukisikiliza ukasema huyu pastor naye, ukiangalia hii ni generation nyingine, anawezaje kutuambia hivyo? Hapana, lakini ameweza kufundisha misingi. Kama nyumbani hawakukwambia, tafadhali naomba umsikilize Apostle Fadhili ana nini la kukwambia wewe binti ambaye haujaolewa, lakini kila siku kiguu na njia kwa yule.
Usiende kumfulia mwanaume, usiende kumpikia, usiende kudeki kabla ya ndoa. Wanaofanya hivyo ni alama ya mabinti waliochanganyikiwa na hawana sifa ya kuwa mke wa mtu. Kama binti uko hapa unakuja kwenye hii mentorship, sitegemei nione hata kama sitakuona. Sitegemei uende kwa mwanaume kufanya nini kwanza? Kwa mwanaume kufanya nini anayetaka kuoa? Hii nimezungumza tu na mabinti tuliooa, tuachana sisi. Unaenda kufanya nini kwa mwanaume? Usiende kwa mwanaume kupika, usiende kudeki, usiende kuosha vyombo. Na kama kuna kanisa linalokuruhusu kufanya uzinzi kabla ya ndoa, I will always stand as a true witness of the kingdom of God.
The Spirit Show.